Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Na leo ni siku ya 13 au mfululizo wa 13 tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Maana yake kuna vipindi 12 vilivyotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa nafasi ya kutawala katika dunia hii. Lakini mwanadamu wa kwanza ambaye aliwekwa katika dunia hii alikuwa ni Adam. Kwa lugha nyingine, Mungu alipomuumba mwanaume alimpa nafasi ya kuwa msingi kwa ajili ya vizazi vinavyofuata baada yake. Mungu alipomuumba mwanaume alimpa nafasi ya kuwa msingi wa vizazi vingi, na msingi ndio unaobeba kila kitu. Msingi ndio unaobeba jengo zima, ambayo inamaanisha kwamba msingi ukiharibika, basi kila kitu kinaharibika. Na kwa sababu mwanaume ni msingi, kitu chochote anachokifanya hakifanyi yeye peke yake. Hakifanyi yeye peke yake, lakini anakifanya pamoja na watoto waliopo katika viuno vyake. Sasa baba zetu waliotutangulia, kama wangeifahamu siri hii, kuna mambo ambayo waliyafanya hakika wasingeyafanya. Kama wangejua wasingeyafanya. Kwa sababu mwanaume anapofanya dhambi alafu akaacha kutubu, katika ulimwengu wa roho anakuwa anasimika misingi ambayo inaitwa uovu. Mwanaume anapofanya dhambi alafu akaacha kutubu, kile kitu alichokifanya kinasimika misingi mibaya inayotengeneza uovu, na ule uovu unaanza kupita kufuatilia familia, unaanza kupita kufuatilia ukoo, unaanza kupita kufuatilia vizazi na vizazi. Sasa katika ulimwengu wa roho, uovu una tabia au niseme una sifa ya kusimama kama mahali palipobomoka. Katika ulimwengu wa roho, uovu una tabia au una sifa ya kusimama kama mahali palipobomoka. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 30, Isaya sura ya 30 mstari wa 13, Isaya 30 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Sasa anazungumza na nani? Anaposema utakuwa kwenu, maana yake anazungumza na watu. Kwa hiyo kama Mungu ametupa somo hili, kama Mungu amenipa somo hili kwangu binafsi, na kama Mungu amekupa somo hili kwako binafsi, maandiko yanasema basi uovu huu utakuwa katika familia au utakuwa katika ukoo kama mahali palipobomoka, ambapo papo tayari kabisa kwa kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Sasa kwa sababu uovu unasimama kama mahali palipobomoka, ndiyo maana Mungu anadai matengenezo. Lakini hayo matengenezo ambayo Mungu anayadai yanamhitaji mtu. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliwekwa katika dunia hii kihalali, kisheria kabisa katika ulimwengu wa roho, ili amiliki na kutawala na kuifanya dunia hii iende kama mbinguni kunavyoenda. Maana yake kama mbinguni kuna amani, basi na duniani panatakiwa kuwe na amani. Kama mbinguni hakuna magonjwa, basi na duniani kunatakiwa kusiwe na magonjwa. Ndio maana kwenye sala ya Bwana maandiko yanatuambia Baba yetu, Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali kama njia ya kujibu maswali ambayo walimuuliza, maana walimfuata wakamwambia, Bwana, utufundishe kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia akasema, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Maanake Mungu anamtegemea mwanadamu atumike kusababisha mapenzi ya Mungu yanayotokea mbinguni yatokee duniani. Mungu anamtegemea mwanadamu asababishe mapenzi ya Mungu yanayotokea duniani yatokee katika familia yake. Sasa kwa sababu mambo yameharibika, kwa sababu mambo yamebomoka, na aliyebomoa ni mtu mwenyewe ambaye Mungu alimweka katika dunia hii. Mungu anamuhitaji mtu huyo huyo ahusike au ashiriki katika kufanya matengenezo. Na ndio maana maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Kwa nini? Kwa sababu limebomoka, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Mtu anapokubali ule wito wa Mungu, mtu anapokubali ule wito wa Mungu na kusimama mahali palipobomoka, anafanya yale matengenezo kwa njia ya maombi. Matengenezo ambayo Mungu anategemea tuyafanye, anategemea tuyafanye kwa njia ya maombi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi, nikuonyeshe kitu hapa alafu tusogee. Kitabu cha Zaburi sura ya 106. Zaburi 106 mstari ni ule wa 23. Zaburi ya 106 mstari ni ule wa 23. Maandiko yanasema hivi: akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake asije akawaharibu. Maandiko yanasema hivi, akasema ya kuwa atawaangamiza. Nani atawaangamiza? Mungu. Kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake asije akawaharibu. Maandiko yanazungumza kitu gani? Maandiko yanazungumza hasira ambayo Mungu aliipata baada ya wana wa Israeli kutengeneza miungu wa Misri kwa kutumia pete zilizokuwa katika masikio yao, wakaziyeyusha, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu, halafu wakaipa na cheo, wakasema huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Maandiko yanatuambia hasira ya Mungu iliwaka na Mungu alitaka kuwamaliza wote, alafu amsimamishe Musa peke yake awe taifa. Musa akaenda mbele za Bwana, maana tayari watu wake wameshabomoa boma, watu wake wameshabomoa boma. Kwa hiyo yeye kama mwombezi, yeye kama mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, akaenda kuzungumza na Mungu, akasema hivi, hao watu wa Misri wameona kabisa, umewatoa Misri kwa ishara kuu, umewapeleka bahari ya Shamu, umewavusha kwa muujiza mkuu, leo unawafuta. Wa Misri watafikiriaje? Si watasema uliwatoa ili kuja kuwaangamiza huko mbele ya safari? Kwa hiyo Musa akaenda mbele za Mungu kuomba toba kwa ajili ya wana wa Israeli. Na maandiko yanasema Musa alipoomba, aliomba siku 40 mara ya kwanza. Alipoomba siku 40 mara ya kwanza, yale maombi yalikuwa yanaenda kufuta kosa. Alafu akaenda kuomba 40 tena mara ya pili. Ile 40 mara ya pili ilienda kurudisha mahusiano yaliyokuwa yamepotea kwa sababu ya dhambi ambayo wana wa Israeli walizifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Mungu alikuwa hayuko tayari tena kuendelea nao. Akawaambia, Kanaani mtaenda, lakini nitawapa malaika wapeleke. Mimi siendi na nyie. Mnawajua nyinyi watu wenye shingo ngumu. Nikienda na nyie nitawatafuna njiani. Nendeni na malaika. Lakini kwa maombi ya Musa ya kusimama mahali palipobomoka, Mungu aliweza kugeuza hasira yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa. Amen. Sasa jambo hili la mwombezi kutokea mahali palipobomoka, au jambo hili la mwombezi kutokea mahali ambapo kuna uovu unaotesa vizazi, unaliona pia likitokea katika kile kipindi ambacho Mungu alikuwa anataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahim kama mwombaji, Ibrahim kama mwenye kutengeneza palipobomoka, alisimama kama mwakilishi wa Mungu katika lile eneo ili kuigeuza hasira ya Mungu isiende kumaliza ule mji. Sasa kitu ambacho kilitokea, pamoja na kwamba Ibrahim alisimama kama mwombezi, lakini hakumaliza maombi yake. Alifanya maombi sawa. Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayesimama, Alifanya maombi sawa, lakini hakumaliza, aliishia njiani. Tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kuonyesha kitu hapa, mpendwa katika Kristo Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 33. Hii ni homework yako, utasoma ukifika nyumbani. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 33. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 33. Lakini mimi nataka kusoma mistari michache. Amen. Maandiko yanasema hivi katika ule mstari wa 16. Kisha hao watu wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize. Angalia mstari wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Mungu naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Angalia mstari wa 23. Ibrahim akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu mlimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Ngoja nieleze kidogo. Mungu alisikia kilio kilichokuwa kinatoka katika miji ya Sodoma na Gomora, na alikuwa yuko tayari kabisa kwenda kuangamiza ile miji, lakini kwa sababu Ibrahim ndiye aliyekuwa mwakilishi wake katika lile eneo, akasema siwezi kumficha Ibrahim jambo ninalolifanya, ngoja nimshirikishe. Kwa hiyo alipoenda kumshirikisha Ibrahim, akaanza kujadiliana na Mungu. Maana yake Ibrahim akaanza kumwomba Mungu, akasema ukikuta wenye haki 50 utaangamiza? Mungu akasema sitaangamiza. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa yuko tayari kuzungumza na Ibrahim. Mungu alikuwa yuko tayari kumsikiliza Ibrahim kama mwombaji ataongea kitu gani ili Mungu akifanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahim, mstari wa 27, akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu, huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Mungu akajibu akasema, nikikuta wamepungua watano sitaangamiza. Mstari wa 29 maandiko yanasema, akazidi tena kusema naye akinena, huenda wataonekana humo 40. Mungu akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira na mimi, nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema sitafanya, maana yake sitaangamiza nikiona 30 wenye haki. Akasema, tazama nimeshika na kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Unajua Ibrahim aliendelea kupunguza, aliendelea, aliendelea. Wakipatikana 20, Mungu anasema sitaangamiza. Ibrahim alifika mpaka watu 10. Akasema, Mungu, ukikuta watu 10 wenye haki bado utaangamiza? Mungu akasema sitaangamiza. Kwa lugha nyingine, Mungu kama alikuwa anamwambia Ibrahim, keep on dealing. Endelea, endelea. Alikuwa anamsubiri Ibrahim aendelee na maombi yake, lakini Ibrahim akaishia watu 10. Mungu alipoenda kwenye miji ya Sodoma hakukuta watu 10 walio haki, akapiga kiberiti. Kwa hiyo kilichosababisha mji au miji ya Sodoma ikaangamia sio kwa sababu ya dhambi zao, sio kwa sababu ya dhambi zao, ni kwa sababu muombaji hakumaliza maombi yake. Aliomba lakini hakumaliza maombi yake. Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, akampata, lakini aliomba nusu, aliomba nusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa unisikilize. Kuna kitu cha kujifunza katika habari hii. Mungu Alikuwa anayo makusudi kabisa ya kutupa nafasi ya kusoma kilichotokea, ili sisi tujue namna ya kuenenda vizuri zaidi katika maombi yetu, kwa sababu kufuatana na maandiko, haijalishi ni dhambi gani zimefanyika na zimefanyika katika ukubwa gani, Mungu yuko tayari kusamehe. Mungu yuko tayari kusamehe, haijalishi baba zetu waliotutangulia walitenda maovu makubwa na mabaya kiasi gani, Mungu yuko tayari kusamehe. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Huyu ni Mungu anasema. Anasema njooni tusemezane. Na Mungu alikuwa anasemezana na Ibrahim, alikuwa anasemezana na mtumishi wake, alikuwa anasemezana na mwakilishi wake katika lile eneo. Anamuuliza Ibrahim, endelea kusema, keep on dealing, keep on dealing, endelea kuongea, endelea kuongea, tuzungumze, tupatane, tusemezane. Hata kama dhambi za Sodoma na Gomora ni nyekundu kama bendera, lakini ninategemea maombi yako kama mwombaji, ninategemea maombi yako kama mwakilishi katika familia yako, ninategemea maombi yako kama mwakilishi katika ukoo wako. Haijalishi baba waliokutangulia walifanya maovu kiasi gani, mimi niliye Mungu aliye hai ninakuita na ninakupa nafasi ya kuja katika baraza langu, tupate kuongea, tupate kupatana, tupate kusemezana. Ni kitu gani unataka kitokee? Wewe ndiye niliyekupa uhalali wa kisheria wa kukaa katika eneo ambalo unakaa. Wewe kama mwanadamu niliyekuumba kwa sura yangu, nimekupa uhalali wa kisheria wa kumiliki na kutawala katika dunia niliyoiweka. Na kama nilikupa uhalali wa kisheria wa kuwa na nafasi ulio nayo, siwezi nikafanya kitu chochote isipokuwa kwanza nimesemezana na wewe. Na ndio maana ukisoma katika Agano Jipya unaona kuna ule mtini ambao ulikuwa hauzai, lakini yule mwenye mmiliki, maana yake akisimama katika nafasi ya Mungu, alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuukata, lakini yule aliyekuwa anautunza ule mtini akasema, Bwana usiukate, Bwana usiukate, ngoja niupalilie, niuwekee na mbolea, niutilie na maji. Hiyo ni nafasi ya muombaji kwenda kusemezana na Mungu aliye hai. Ni kweli huu mtini hauzai, ni kweli katika ukoo wetu vitu havitokei, ni kweli katika familia yetu kuna maovu mengi, ni kweli kuna dhambi nyingi ambazo kwa kweli zimefika mbele za uso wako, lakini kwa sababu ulinipa heshima ya kuwa mwakilishi wako katika dunia hii, Mungu, ninaomba usamehe na kurehemu. Hata kama dhambi zenu zikiwa ni nyekundu, Mungu yuko tayari kusamehe, yuko tayari. Anachohitaji ni kutusikiliza sisi kama waombaji. Sasa mimi nasimama kama mwombaji katika familia yangu, na wewe unasimama kama mwombaji katika familia yako. Mungu anakuita, anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane. Ni kitu gani umekiona katika nyumba ya baba yako? Njoo tuongee, tuongee, tuzungumze. Na ndio maana mahali pengine maandiko anasema basi leteni hoja zenu, leteni hoja. Una hoja gani mbele za Mungu? Peleke. Mungu anatukaribisha. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa tumeangalia namna ambavyo nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinaenda kupiga uchumi wa familia au kupiga uchumi wa ukoo. Na tukapitia mifano. Kuna mifano miwili nilikupa. Mfano wa kwanza nilikupa mfano wa nyumba ya Yoash. Mfano wa kwanza ni mfano wa nyumba ya Yoash. Na nikakwambia nyumba ya Yoash ilikuwa ina tatizo la madhabahu. Na ile madhabahu ilikuwa inaachilia nguvu zilizokuwa zinaenda kushambulia uchumi wa wanafamilia. Lakini pia nikakupa mfano wa nyumba ya Sauli, mfano wa nyumba ya Sauli ambayo ilikuwa ina damu. Kwa nini? Kwa sababu alienda kuua Wagibeoni. Katika jinsi ya kawaida hakutakiwa kuwaua wale watu, alitakiwa kuwaua mwanzoni kabla hawajafunga agano na wana wa Israeli. Walipofunga agano na wana wa Israeli, katika ulimwengu wa roho hicho kilikuwa ni kitu kingine, kilikuwa ni kitu kingine kabisa, hukutakiwa kuwagusa. Lakini kwa sababu walienda kuangamiza, ile ardhi ikapokea unajisi kwa kile kitendo ambacho Sauli alifanya, na madhara yake yakaenda yakapita zaidi ya miaka 400, yakaenda yakamkuta Daudi akiwa katika utawala wake, yakaachilia shida ya njaa iliyodumu kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Sasa leo tunataka tufanye maombi. Nataka tufanye maombi ya kuvunja nguvu za nyumba za baba zetu zinazopiga uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa familia na uchumi wa ukoo. Leo tunataka tufanye maombi ya kuvunja nguvu za nyumba ya baba zinazoachilia shida ya kiuchumi katika maisha ya mtu binafsi, katika familia na katika ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nikupe mikakati ya kuomba. Hatutamaliza mikakati yote maana ni mingi kweli kweli, ila tutaomba mikakati michache kwa leo, alafu mingine tutaimalizia kesho. Amen wapendwa. Mkakati wa kwanza, hii mikakati ni mikakati ile ile ambayo nilishakushirikisha, lakini utakachofanya katika notes zako utaongezea tu kipengele cha uchumi. Amen. Lakini nitairudia moja baada ya mwingine kwa wale ambao hawakuwepo wanataka kuandika, nitairudia. Kama pia wanataka uandike uanze katika ukurasa mwingine, ni sawa, nitairudia. Mikakati ya maombi ambayo tutaenda kuomba ni hii. Mkakati wa kwanza. Mkakati wa kwanza. Omba toba na rehema kwenye malango yaliyotumika kupitisha tatizo la uchumi. Omba toba na rehema kwenye malango. Omba toba na rehema kwenye malango yaliyotumika kupitisha tatizo la uchumi. Yaliyotumika kupitisha tatizo la uchumi. Halafu nyunyiza damu ya Yesu kwenye haya malango. Huo ni mkakati wa kwanza. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye haya malango. Na kisha omba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha tatizo la uchumi. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye haya malango. Kwa nini nyunyiza damu ya Yesu? Kwa sababu malango ni maeneo katika ulimwengu wa roho yanayopitisha vitu katika maisha ya mtu au katika maisha ya familia. Kwa hiyo unaponyunyiza damu ya Yesu katika yale malango, maana yake unaondoa ile roho ya uharibifu iliyokuwa inapita kwenye haya malango. Bwana asifiwe. Mkakati wa pili, omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa. Omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako na zikasababisha tatizo la uchumi. Omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako na zikasababisha tatizo la uchumi. Zikasababisha tatizo la uchumi. Kabla sijakupa mkakati wa tatu, ngoja nikwambie kitu katika hii point ya pili au kwenye mkakati wa pili. Ngoja niseme kitu. Ziko biashara za kifamilia. Kwa mfano, ukiangalia makampuni yanayotengeneza magari, kwa mfano ukiangalia kampuni inayotengeneza magari tunayoyafahamu kama Toyota, utagundua ukifuatilia historia yao, utagundua ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa ni ya kifamilia kabisa. Sasa ziko biashara au iko miradi ya kifamilia au viko vyanzo vya mapato vya kifamilia ambavyo mwanzilishi wake ni baba wa familia. Sasa anapoanza, msikilize vizuri, anapoanza kufanya ile biashara au anapoanza kufanya ule mradi, kuna misingi ambayo anaweza akaiweka ikaleta madhara kwa watoto wake. Kwa mfano, watu wengi sana wanapofanya biashara huwa wanaenda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo akishafika kule anaambiwa atoe sadaka. Akishatoa sadaka, ile miungu inakuwa inajua tumejengewa madhabahu katika hii biashara. Kwa hiyo ili hii biashara iweze kufanikiwa, ni lazima kila baada ya muda fulani sadaka itolewe ili biashara iendelee kufanikiwa. Tunaenda pamoja? Sasa yule baba wa familia ambaye ndiyo mwanzilishi wa ule mradi au wa ile biashara au wa kampuni, anapokuja kuachilia ngazi yake ya utawala katika ile kampuni au katika ile mradi, anapomkabidhi mwingine, yule mwingine utendaji wake wa kazi utamuhitaji afuate masharti ya miungu iliyopokea sadaka ambayo baba yake aliitoa katika madhabahu za giza. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Mwanzilishi anapoanza kuweka misingi mibaya katika biashara, ile misingi inaanza kuja kupiga Uchumi wa wale watu ambao wanafuatilia baada yake. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo unapoomba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako, ukifika hii hatua, hebu omba kwa upana, mpendwa katika Kristo Yesu. Omba kwa upana, maana yake ombea vyanzo vyako vya mapato. Kama ni chanzo ambacho kilianzia kwa baba yako na unaona kabisa hakikuletii matunda ambayo unastahili kuyapata, hebu ombea hicho chanzo. Bwana asifiwe. Mkakati wa tatu, jenga madhabahu ya Bwana kwenye vyanzo vyako vya mapato. Jenga madhabahu ya Bwana kwenye vyanzo vyako vya mapato. Jenga madhabahu ya Bwana kwenye vyanzo vyako vya mapato, na uisimamishe dhidi ya matatizo ya uchumi yanayokufuatilia, na uisimamishe dhidi ya matatizo ya uchumi yanayokufuatilia. Jenga madhabahu ya Bwana kwenye vyanzo vyako vya mapato na uisimamishe dhidi ya matatizo ya kiuchumi yanayofuatilia maisha yako au yanayokufuatilia. Mkakati wa nne ni huu: unganisha sadaka. Unganisha sadaka na vyanzo vyako vya mapato. Unganisha sadaka na vyanzo vyako vya mapato kwa damu ya Yesu. Unganisha sadaka na vyanzo vyako vya mapato kwa damu ya Yesu. Mkakati wa tano, inenee sadaka yako. Inenee sadaka yako. Inenee sadaka yako. Ifanye nini kwenye uchumi wako? Inenee sadaka yako, ifanye nini kwenye uchumi wako? Halafu iweke juu ya madhabahu ya Bwana uliyoijenga. Halafu iweke juu ya madhabahu ya Bwana uliyoijenga. Inenee sadaka yako, ifanye nini kwenye uchumi wako? Halafu iweke juu ya madhabahu ya Bwana uliyoijenga. Hii mikakati inayokupa, kama unafanya biashara unaweza ukaitumia, kama umeajiriwa unaweza ukaitumia. Mahali popote ambako kuna chanzo chako cha mapato, tumia mikakati hii kuvunja zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mkakati wa sita, zimisha sauti. Zimisha sauti zinazotoka kwenye madhabahu. Zimisha sauti zinazotoka kwenye madhabahu. Zimisha sauti zinazotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako. Zimisha sauti zinazotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako zinazosimamia uchumi wako. Zinazosimamia uchumi wako. Zimisha sauti zinazotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako zinazosimamia uchumi wako. Mkakati wa saba, funga roho za kiulinzi. Funga roho za kiulinzi zinazolinda madhabahu ya nyumba ya baba yako. Zinazolinda madhabahu ya nyumba ya baba yako. Funga roho za kiulinzi zinazolinda madhabahu ya nyumba ya baba yako kwenye eneo la uchumi. Kwenye eneo la uchumi. Kwenye eneo la uchumi. Mkakati wa nane, zipige hizo roho. Mkakati wa nane, zipige hizo roho. Maana yake roho za kiulinzi. Zipige hizo roho. Zipige hizo roho. Mkakati wa tisa, funga ukuhani wa kishetani. Funga ukuhani wa kishetani unaosimamia madhabahu ya nyumba ya baba yako. Funga ukuhani wa kishetani unaosimamia madhabahu ya nyumba ya baba yako kwenye eneo la uchumi. Funga ukuhani wa kishetani unaosimamia madhabahu ya nyumba ya baba yako kwenye eneo la uchumi. Ukuhani wa kishetani ndio wale watu sasa ambao walikuwa wanapokea zile sadaka katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo funga huo ukuhani. Alafu mkakati wa 10, haribu huo ukuhani. Haribu huo ukuhani. Mkakati wa 10, haribu huo ukuhani. Mkakati wa 11, pindua misingi. Pindua misingi ya nyumba ya baba yako inayoshikilia uchumi wako. Pindua misingi ya nyumba ya baba yako inayoshikilia uchumi wako. Pindua misingi ya nyumba ya baba yako inayoshikilia uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Pindua misingi inayoshikilia uchumi Pindua misingi ya nyumba ya baba yako inayoshikilia uchumi wako. Mkakati wa 12. Hapa sasa ndo unavunja sasa madhabahu. Tumia mamlaka ulionayo. Mkakati wa 12. Tumia mamlaka ulionayo kuvunja madhabahu ya nyumba ya baba yako. Tumia mamlaka ulionayo kuvunja madhabahu ya nyumba ya baba yako inayosimamia uchumi wako. Inayosimamia uchumi wako. Tumia mamlaka ulionayo kuvunja madhabahu ya nyumba ya baba yako inayosimamia uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri hapo. Baada ya kuwa nimekupa hii mikakati, hii ni mikakati ambayo tulishaipitia, haya tu ni marudio, lakini kuna kitu tumeongeza cha uchumi. Amen wapendwa. Sasa kuna mikakati mingine na kuongezea hapa ambayo utaifanya baada ya kukamilisha hii mikakati ambayo nimekushirikisha. Kwa hiyo mkakati wa 13 andika. Mkakati wa 13 ni huu. Mkakati wa 13 ni huu. Ombea uzima juu ya maeneo ya uzalishaji ulionayo. Ombea uzima juu ya maeneo ya uzalishaji ulionayo. Ombea uzima juu ya maeneo ya uzalishaji ulionayo. Maana yake tumeshavunja kila kitu. Sasa hatuwezi kupaacha tu, lazima tuombee uzima. Kwa hiyo ombea uzima juu ya maeneo ya uzalishaji ulionayo. Sasa hapa inaweza ikawa ni kazi zako au miradi yako, chochote kile ambacho kinakuingizia kipato, ombea uzima juu ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mkakati wa 14, ombea uzima wa afya yako. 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 Labda kabla sijakupa mkakati wa unaofuata, nifafanue kidogo hapa kwa dakika moja. Nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinapotaka kupiga uchumi, kuna wakati huwa zinapitisha vita kwa njia ya magonjwa. Na ndio maana ukisoma habari ya yule mwanamke aliyekuwa anasumbuliwa na kutokwa damu kwa miaka 12, ile shida aliyokuwa nayo sio tu kwamba ilikuwa inaumiza mwili wake, lakini pia ilikuwa inaenda kuharibu uchumi alionao. Unasema umejuaje? Maandiko yanasema hivi, na mwanamke aliyekuwa akisumbuliwa kwa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 amegharamikiwa vitu vyote alivyo navyo, isimfae kitu. Maana yake ile shida ilikuwa inaenda kupiga uchumi wake. Yapo magonjwa ambayo nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinayapeleka katika maisha ya mtu ili pesa unayoipata uitumie katika matibabu. Tunaenda pamoja? Amen. Okay. Kwa hiyo ombea afya ulio nayo. Ombea afya ulio nayo. Na ndio maana jana wakati tunapita katika kuangalia kilichotokea ile njaa ya miaka 3, tuliangalia kipengele cha afya kwamba watu walikuwa wakiugua. Maana yake ni eneo la uchumi lilikuwa limepigwa. Mkakati wa mwisho kwa leo. Mkakati wa mwisho ni huu. Ombea watu walioinuliwa kusaidia familia. Ombea watu walioinuliwa kusaidia familia. Ombea watu walioinuliwa kusaidia familia. Uzima wao ulindwe na wapate kuishi. Uzima wao ulindwe na wapate kuishi. Ombea watu walioinuliwa kusaidia familia. Uzima wao ulindwe na wapate kuishi. Sasa hapa katika huu mkakati wa mwisho, Mungu anapotaka kuisaidia familia huwa anainua mtu wa kusaidia familia. Na ndio maana Mungu alipotaka kuisaidia familia ya wana wa Israeli itoke katika utumwa, Mungu alimuinua Musa. Mungu alipotaka kuisaidia familia ya mzee Yakobo alimuinua Yusufu. Yusufu akaja akafanikiwa. Alipokuja kufanikiwa akaja kuwafaa na ndugu zake. Sasa kitu ambacho nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinafanya, Mungu anapochagua mtu wa kuisaidia familia, zile nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinaelekeza mashambulizi kwa yule mtu. Kwa hiyo anapigwa, anaweza akapigwa kwa magonjwa au akapigwa tu akafa. Kwa hiyo unakuta katika familia wale watu ambao walikuwa ndio msaada katika familia, ndio watu ambao hawaishi muda mrefu, ndio watu ambao wanakufa mapema.
Kwa nini? Kwa sababu nguvu za nyumba ya baba hazitaki hiyo familia iweze kuchomoka kiuchumi. Kwa hiyo yoyote ambaye amechaguliwa na Mungu kuja kuisaidia hiyo familia, vita yake vinakuwa ni vikali mno. Anakuwa anaugua ugua tu mara kwa mara, na magonjwa ambayo anakuwa anaugua ni magonjwa ya pesa ndefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo taja majina yao. Kama kuna mtu unajua ni msaada katika familia yenu, omba kwa ajili yake ili uzima wake na uhai wake ulindwe. Na kama Mungu amekuchagua wewe, basi ombea uzima ulionao ili Mungu akutunze uweze kusaidia na ndugu zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu kwa hizi dakika kidogo zilizobaki katika jina la Yesu.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
Yes, yes, yes.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima, heshima, enzi na enzi yako, na enzi yako, yako. Heri, heri heshima na enzi sasa na milele. Heri heshima, heshima na enzi yako, na enzi yako. Heri.
Msema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Ninakuja mbele zako nikiomba toba na rehema katika nyumba ya baba zangu, katika nyumba ya baba zangu. Ninaomba toba na rehema katika madhabahu inayoshikilia uchumi katika nyumba ya baba zangu. Ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba usamehe. Mungu, ninaomba urehemu katika jina la Yesu. Sadaka zote zilizotolewa katika nyumba za baba zinazofuatilia uchumi wa familia, zinazofuatilia uchumi wa maisha yangu, ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe, ninaomba urehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, nipo tayari, nipo tayari kusimama mahali palipobomoka, kusimama mahali palipobomoka na kutengeneza uchumi wa familia yangu, uchumi wa maisha yangu, uchumi wa ukoo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu pita kwenye misingi ya nyumba ya baba yangu. Damu ya Yesu pita kwenye misingi ya madhabahu za nyumba ya baba yangu. Damu ya Yesu pita kwenye misingi ya uchumi wa familia. Damu ya Yesu pita kwenye misingi ya uchumi wangu binafsi. Damu ya Yesu pita kwenye misingi ya vyanzo vyangu vya mapato katika jina la Yesu. Iachilia damu ya Yesu katika vyanzo vyako vya mapato. Chochote kile unachokifanya kinachokuingizia pesa, achilia damu ya Yesu Iambie damu ya Yesu, nenda katika biashara yangu. Damu ya Yesu, nenda katika ajira yangu. Damu ya Yesu, nenda katika miradi yangu. Damu ya Yesu, nenda katika mashamba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo aliye hai ipite katika vyanzo vyako vya mapato. Damu ya Yesu ipite katika biashara zako. Damu ya Yesu ipite katika miradi yako. Damu ya Yesu ipite katika ardhi ya mashamba yako, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite katika vyanzo vyako vya mapato, katika ajira ulio nayo, katika kazi za mikono yako. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene rehema kwenye vyanzo vyako vya mapato. Damu ya Yesu ikanene rehema katika ajira yako. Damu ya Yesu ikanene rehema katika miradi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu amekupa cha kukuingizia pesa, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema. Maana damu ya Yesu inajua kuongea, damu ya Yesu inajua kunena, damu ya Yesu inajua kunena palipo na ufu. Damu ya Yesu inazungumza uzima palipo na uzito. Damu ya Yesu inazungumza wepesi. Damu ya Yesu ipite kwenye vyanzo vyako vya mapato. Damu ya Yesu ipite katika miradi yako, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite kwenye mifuko yako. Damu ya Yesu ipite kwenye mikono yako, katika jina la Yesu Kristo. Ikaachilie rehema za Bwana, ikaachilie rehema za Bwana. Damu ya Yesu ipite kwenye misingi ya vyanzo vya mapato vya ukoo wako. Damu ya Yesu ipite kwenye misingi ya vyanzo vya mapato vya familia yako. Damu ya Yesu ikaachilie rehema. Damu ya Yesu ikaachilie rehema katika mambo yote yaliyofanyika kwenye misingi, yakaachilia shida ya kiuchumi katika familia, yakaachilia shida ya uchumi katika ukoo. Damu ya Yesu ipite katika familia yako. Damu ya Yesu ipite katika ukoo wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mindarabakusi mandarabakusi. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mikono yako sasa. Inawezekana mikono yako Mungu ameifungashia baraka za mafanikio na shetani ameipiga mikono yako kiasi ambacho kazi za mikono yako hazikuzalii matunda, kiasi ambacho nguvu zinazotoka kwenye madhabahu za nyumba za baba zinapiga kazi ya mikono yako. Unapanda vingi, unavuna vichache. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inene rehema katika mikono yako, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene rehema katika kazi za mikono yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite, ipite kwenye kazi za mikono yako, ipite kwenye kazi za mikono yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umeajiriwa mahali, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye position yako. Achilia damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ulio nayo, katika cheo ulicho nacho. Rima sima ndarabakosira, damu ya Yesu ikaachilie rehema. Rima sima ndarabakosira, linamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye kiti cha ukurugenzi, linamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye kiti cha ukurugenzi. Damu ya Yesu Kristo ikaachilie rehema kwenye nafasi ya ukurugenzi, linamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ya uhasibu. Damu ya Yesu Kristo ikanene rehema kwenye nafasi ya uhasibu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye nafasi ya masijara. Damu ya Yesu Kristo ikanene rehema kwenye nafasi ya masijara. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye nafasi ya ukulima. Damu ya Yesu ikanene rehema katika ukulima wangu. Damu ya Yesu ikanene rehema katika duka langu. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema katika genga langu, ikanene mema katika shamba langu. Ramamosi mandarabakosira. Mwambie Mungu, achilie damu ya Yesu inene mema kwenye Vyanzo vyako vya mapato. Ramomomo simadarabakozira. Damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri. Damu ya Yesu inazungumza msamaha. Na ndio maana hata Yesu alisema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Baba zetu waliweka misingi, hawakujua kitu walichokuwa wanafanya, hawakujua misingi waliosimamisha katika biashara za familia, hawakujua misingi waliokuwa wanaisimika. Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako, ninaomba damu ya Yesu ikanene rehema, ikaachilie msamaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na milele. Sasa na milele, sasa na